Majina yangu naitwa Doto Sadiki Gunzi, ni mzaliwa wa Chang'ombe, nimesomea hapa na nimekulia hapa mpaka siku atakaponichukua Mungu. Lakini kero yangu, ndugu mheshimiwa mbunge, ni kuhusu barabara hii. Barabara mwenyekiti, mheshimiwa mbunge, hailimwi isipokuwa tu yanafukuliwa mavumbi na yanaweka katikati na kumwagia maji na kusema barabara ishalimwa. Kwa sababu hili swala leo nilitaka nikuuliza wewe, na mpaka asubuhi nikasema mheshimiwa mbunge akija nitamuuliza hili swala, lakini atanijibu je? Kwa sababu yeye sio mkandarasi. Lakini uzuri nilipofika hapo kasema nimekuja na mkandarasi. Nitaka tu nimuulize mkandarasi, kwa nini anatuwekea vumbi kwenye barabara? Basi kama hataki kutulimia hii barabara aiache, kwa sababu zilikuwepo kokoto. Alivyokuja na magreda yake akachimbua vumbi kaweka juu, alivyoweka vumbi juu, mawe yakafukiwa kabaki vumbi. Sasa hivi hata ukikaa pale barabarani, sisi tuna vibanda pale, tunaondokaga kuuza vibanda zetu kwa sababu ya vumbi aliyeiweka mkandarasi. Hilo la kwanza. Nyumba kama unazoziona ndio hizo, lakini ukiangalia barabara yetu ni mbaya. Mimi nimejenga palamala pale, lakini kwa uharibifu wa barabara bati langu la Dragon ni chafu chafu chafu. Anayesababisha liwe chafu ni mkandarasi tulionaye. Asante.
Kwa mwaka jana, mwaka wa fedha uliopita, tulianza na kupambana na sehemu zenye changamoto kubwa, kwa sababu mpaka ufike Chang'ombe inamaanisha umepita Mshewe, umepita Mjele, umepita Itimba mpaka unafika hapo. Ukiona magari yanapita hapa inamaanisha sehemu zote hizo zinapitika. Na kama ni mtu wa kusafiri umeenda Mbalizi, utakuwa umeona kwa mwaka uliopita tulipasua mlima pale Itimba ambao ulikuwa ni changamoto kubwa. Tukaja tukajenga daraja la Mtalalifu. Palikuwa hapa na karavati pale ambazo zilikuwa zinahatarisha maisha yenu. Pasipo wenyewe kujua mnaweza mkawa mfahamu, lakini tukatoa zile karavati tukaweka daraja kubwa ambalo magari yanapita vizuri saa hizi. Tumetoka hapo mwaka huo huo, mwaka jana tumejenga daraja lingine Mjele. Mbele ya Mjele kuna daraja lilikuwa linasumbua sana. Tumebomoa, tumejenga daraja lingine, na pia tukapasua tena mlima pale Mjele, tukapasua mlima pale Msangamwelu. Msangamwelu mnapafahamu, palikuwa ni tishio kubwa sana. Kwa hiyo tulianza kutanua sehemu zenye changamoto, na kama umepita pale umeona ule upana sio wa barabara ya vumbi, ule upana ni maandalizi makubwa ya barabara ya lami. Kwa hiyo kwa kutanguliza na hayo, nianze kujibu maswali yanayofuata. Swali la kwanza nitalojibu kuna mwananchi aliuliza anaitwa Doto kuhusu kuchonga barabara. Mheshimiwa Mbunge, hii barabara huwa inalimwa kila mwaka, na kwa mwaka huu barabara hii imeshalimwa. Hatua ya kwanza ni kulima, hatua ya pili ni kuweka changarawe sehemu ambazo ni korofi. Hii barabara kwa utaalamu kuna sehemu ambazo huwa zina changamoto ya kutengeneza vumbi, hata ukiilima hili vumbi linarudi, na sio hapa tu Chang'ombe, ukienda Mjele kuna hiyo sehemu, ukirudi kule Mshewe nyuma kidogo kuna sehemu kama hiyo pia, tunazifahamu hizo sehemu. Kwa hiyo mkandarasi bado yupo site. Tunaposema yupo site kwamba hajamaliza mkataba. Kama hajamaliza mkataba, kazi iliyobaki baada ya kuchonga barabara ni kuweka kifusi. Hizi sehemu hazihitaji kuchongwa. Wananchi, hizi sehemu zenye vumbi, hili vumbi lilikuwa linatolewa na zinawekwa changarawe. Kwa hiyo kinachosubiriwa hapa kuanzia mfumo ukishafunguka mwaka wa fedha huu, tunategemea mwezi wa 8, mwezi wa 9, mkandarasi akishalipa fedha zake atakuja kumalizia kuweka changarawe. Na hizo sehemu ikiwepo ni Chang'ombe, ukirudi nyuma ya Mjele kidogo, mbele ya Mjele, hizi sehemu zinafahamika na zitawekwa changarawe. Lakini Mheshimiwa Mbunge, nikupongeze kwa juhudi kubwa unazozifanya baada ya kuyaona haya, ukawapigania wanachang'ombe na wanambalizi wote kutoka Mbalizi mpaka Chang'ombe. Hii barabara inajengwa kwa kiwango cha lami. Na hivi nawaambia, Mheshimiwa Mbunge amepambana kwa mwaka huu wa fedha, tumepata fedha zinazojenga kilomita 6 kutoka Mbalizi. Pigeni mbunge makofi jamani. Kwa mwaka huu wa fedha tutajenga lami kutoka Mbalizi kilomita 6, zikiisha hizo tunasogea tena mpaka tufike Chang'ombe, kwa sababu ni mkakati wa serikali kuunganisha Mbalizi na Mkwajuni mpaka Makongorosi. Kwa hiyo mwaka huu wa fedha ukifika mpaka mwezi wa 9, mkandarasi atakuwa site kujenga kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa, nashukuru sana, nadhani majibu nimejibu vizuri.
Mvua ambazo madaraja yote, barabara zote ziliharibika. Kwa hiyo pesa ambayo ililenga kwa ajili ya barabara zetu hizi Ikapelekwa kwenye miradi ambayo ilikuwa ni dharura, mabilioni ya pesa yote. Kwa hiyo bajeti ya mwaka uliokwisha na bajeti ya mwaka huu kwa barabara hii bado ipo na mkandarasi bado yuko site, ila sasa ni lini atakuja kumalizia hizi kazi zilizopo pamoja na mkandarasi ambaye anaanza mwaka huu, ni lini ataanza? Lakini tuliahidi barabara itajengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo nimewaletea mwenyewe aje aseme mbele zenu, kuanzia Mbalizi mpaka Chang'ombe itaanza. Ndio sababu nasema kwa mimi, kwa Mheshimiwa Rais sina deni. Deni nitakuwa nalo kwa wataalamu wetu. Kwa sisi kama serikali hilo deni limekamilika. Inaanza kujengwa kipindi chochote sasa hivi. Mtaalamu kasema inawezekana isifike mwezi wa ngapi? Wa 9. Sasa hayo ni maandalizi mazuri, kwa sababu ni barabara yote. Ina maana kama tutachangamka vizuri, inawezekana wakatuongezea kilomita zingine. Kwa hiyo hayo ni pamoja na maombi yenu Wanachang'ombe.